Ni jinsi gani kwamba sasa nikiitazama Yanga sasa kutoka ngao ya jamii mpaka juzi kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo. Nikiangalia sasa naona kama ubingwa tena unanukia tena upande huo.
Ukiangalia Yanga
Nikiangalia tena kwa pile la kutoka ngao ya jamii mpaka kule Ruangwa kule juzi. Mimi naona moja kwa moja ubingwa tena kwa mara nyingine tena 2026 27.
Ushauchungulia
Tayari unaambia huu ni mtoli minyama minyama mbele ya safari mwezi wa 5 huko. Yanga tena bingwa tena kwa mara nyingine tena Kwa kila nikichungulia mimi nikiwa kama rais wa keka Tanzania, kila nikichungulia miwani yangu ya VAR tunaona hata ligi kuu Tanzania bara.
kwa miwani yako mtazamia.
Naona sasa umetuletea VAR. Ingawa watu wanaiponda ponda ile VAR, wanakuambia kama kibanda cha kwenye nani, wanakuambia kama ka library hivi. Tunaona hata juzi kule tulipopata ile goli lile la alifunga si nani yule, mwisho wa siku ikaenda kuchunguliwa akasema offside. Lakini tunasema okay kama ni offside, lakini tunasema sisi tuna kikosi bora. Kikosa hii inayofuata ndio kwamba katana hiyo. Lakini unaona jinsi gani kwamba tumekwenda mkoani Lindi, kile tulichokifuata tumechukua point 3 muhimu. Kwa hiyo tunasema kila mmoja shinde zake, alafu tunaenda kupigana kwani wangapi misimu iliyopita? Si unaona watu walikuwa wanatangulia hivyo na baskeli ya miti. Mwisho kidume kije ki overtake, ubingwa huu hapa. Kwa hiyo wale waendelee kutuhifadhi hapo, washa guseguse kwanza lile sofa. Ila kama sisi Dar es Salaam Young Africans, sisi tunajua kabisa ubingwa mwakani tena.
Bwana Utopolo, jana pia tumemwona mnyama mkali Simba Sports Club kaondoka na ushindi wake pale. Safi kabisa goli vyake.
Wanakwambia
Kamkanyaga mtu wake.
Kagera sasa yule Kagera mbili kamba miguu miwili ya bodaboda.
Chuma mbili. Mbili.
Ndio maana nimekwambia sisi tuangalie nani na nani na nani, sisi tunaangalia sisi kama sisi, kwa sababu hawa nao tangulia na baskeli ya miti tunasema okay, hii ligi kuu Tanzania bara, na ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi bingwa hajulikani, ingawa kuna bingwa mtetezi. Yaani ligi inapokwenda kuanza huaga inajulikana bingwa mtetezi fulani, lakini wanasema ubingwa bado hatujui ni nani. Ndio maana nakwambia kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa hiyo sasa sisi kama mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama, sisi tukiangalia timu yetu tulioiona kule wapi kule nani kule Ruangwa kule, mimi naona ubingwa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo yeye mimi najua kajitutumua tutumua.
Wewe muone mnyama mkali msimu huu hata ushindani wowote.
Kaka, kwani msimu uliopita ilikuwaje? Msimu uliopita aliongoza ligi kuu, unaambia karibu mwezi mzima, si miezi miwili ile kijume kilipokuja kwa overtake tu ubingwa huu hapa kaka. Ndio maana nimekwambia watashindana lakini hawatoweza. Ila Toto Mudi lenyewe bwana linajua kabisa.
Kwa hiyo ni mapambano ya watungulizi.
Anajua kabisa hapa kuna rais na makamu wa rais. Yeye hata msimu utaokuja 2026 27 ataendelea kuwa makamu wa rais. Ila rais ni mimi hapa ambao kwenye ubingwa, yani ambao ubingwa ninao na bado tunatamba nao sisi.
Ina maana ataendelea kusubiri.
Mwambie aendelee kujipapatua papatua. Ameshinda dhidi ya Kagera, lakini Kagera ni wafu ambao walikuwa wameshajifia. Maana hilo hiyo mechi ambayo wameenda kukutana kule Kagera ni wafu, walikutana wote wafu watupu.
Ni wafu.
Sema wale wafu wale wakawa wanazikana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho siku sasa huyu aliokuwa wafu zaidi ndo kazikwa sasa. Sasa Kagera na watoto wa Mudi kuna utofauti gani kwanza?
Kumbe ilikuwa ni level sawa.
Yaani Kagera na watoto wa Mudi, yaani wote sawa pipa na mfuniko.
Hapo tofauti.
Sema utofauti amekwenda kukutana na watoto wa Mudi waliochangamka, lakini Simba ndo ile ile, lakini hakuna hamna mabadiliko yoyote kaka. Tena mabadiliko safari ndo makubwa kweli kweli. Unaweza kukuta hata kimechi cha juu cha jana unaweza kukuta katoa pesa kwenye mpesa ashinde.
Ya.
Mimi nakwambia mimi Kagera Kagera naye anafungwa na watoto wa Mudi, katoka kula kidude hapo wapi hapo kwenye juzi tu tumetoka kukilambalamba wapi kule wapi Zanzibar kule.
Pesa kivipi tena? Hawezi kufungwa na watoto wa Mudi.
Mimi nashangaa Kagera leo anakwenda kufungwa na kina nani, kina Mpanzu. Yaani wewe Mpanzu naye anaweza kukufunga. Kwa hiyo sisi tunasema kila mmoja apambane upande wake, kila mtu abebe mzigo wake.
We hilo la pesa umelitolea wapi?
Kaka, kwani mtoto wa Mudi mimi sina kuelezaga. Mtoto wa Mudi mpira miguuni ukimshinda na mambo mawili ama matatu, aidha kutupia ukinyemba au amnunue mpinzani au abebwe na marefari. Sasa nikiutazama ule mchezo wa jana ule dhidi ya Kagera Sukari, unaona kama kulikuwa kuna kimia mwamala hivi.
Mwamala umetema.
Mwamala ukisikia shimo limetema, mtu katupiwa sasamba pale. Ila kwa timu hiyo tena ubingwa ambao ndakwenda kutangaza kwa mtoto wa Mudi. Mimi sitaki kutangaza ubingwa eti tuanze kuhesabiana sijui nikishinda Yesu. Mwezi wa yani tarehe 10 ya mwezi wa 10 tunakwenda kutangaza ubingwa. Maana naenda na kanyaga tena mwisho siku natangaza ubingwa kwenye mechi ambayo tutakapokutana na wale wazurulaji FC. Mwezi wa 10 sio mbali ya. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunasema wacha naye mwenyewe kwanza ashinde shinde ila kija kutana sisi utasikia mbia za nini za sungura zaishia sakafuni. Kwa hiyo ubingwa tunao na bado natamba nao baba. Sisi tunapira pira uinome pira Mangoba kule kaka.
Sasa
Wewe angalia Namungo kule unaambia alikuwa anajidefense muda wote, lakini Mangoba akawa anajaribu akawafungua mwisho wa siku kaimili kashuka kashindwa kushikilia bomba pale kala Jumatatu pale.
Bwana Utopolo, wanakwambia afadhali ya Doumbia sio Shalulile. Shalulile yeye na goli anakosa. Doumbia yeye anapiga mwamba akisema
Ala, sasa wakisema Shalulile ni kwamba wanasema Doumbia na nani? Yaani Doumbia na Shalulile anakuambia bwana Doumbia. Hajacheza hata mpira makaratasi. Kwani mpaka sasa hivi Shalulile ana goli ngapi? Mpaka sasa hivi ana chuma zake ngapi? Ana chuma zake mbili. Moja alifunga hapa na Nisha Shamba la Bibi kwenye wiki ya mwananchi. Jana juzi kafunga kule dhidi ya Namungo. Hailo Doumbia limefunga lini? Tangia ile mechi ya wapi kule? Wapi? Ilikuwa kule Rwanda kule. Ndio si nice itakuwa kule Rwanda kule. Lakini huku nyumbani huyu nani yule Doumbia kafunga lini? Kwenye mechi ya jana kafunga nani? Maana mimi hata timu langu kwa ajili mechi lao jana mimi nilikuwa busy na
Kashinda Ture na pamoja na nilio Na Kibisawala.
nani? Haya sasa kwetu si waambie hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara wakati imeshafunguliwa kila mmoja kashinda mchezo moja moja. Huku kwetu Shalulile ambao walikuwa wanasema ni mzee tayari anachuma zake mbili. Amefunga wiki ya mwananchi na amefunga juzi zidi ya Namungo. Haya kwao kwenye nani kwenye ligi ya nyumbani waulize hilo Doumbia limefunga lini? Kwa hiyo ukimuona mtu anafananisha Doumbia na Shalulile, naweza nikasema kwanza mpira miguu anautukana. Yaani wewe mfananishe Shalulile na yule nani yule? Yule Doumbia yule. Kweli jamani hata watoto wa Mudi sio wanavyoongeaga na kuaga kunywa mkangafu. Yaani Shalulile ukamfananishe na Doumbia jamani, hebu tuombeni lazi jamani.
Doumbia unamfananisha na nani?
Nani yule Doumbia? Yaani yule ukimwangalia yule nani yule Doumbia yule, unamwona ni ipe mtupu. Sema utofauti ni ipe alochangamka kaka. Yaani yule ni ipe mtupu.
Doumbia nani? Niipe.
Yule nani Doumbia yule? Yaani yule ni ipe mtupu. Utofauti ni ipe alochangamka kaka. Kaka tuombeane radhi bwana. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo Benedict Loto Alisante Mala Mayunga Leonard Elizabeth Kadi wakisikia taarifa hii eti Shalulile unamfananisha na Doumbia au Doumbia unamfananisha na Shalulile, hata waonye watashangaa, watasema kweli mpira sasa hivi wanautukana.
Wanakwambia ndo AI ya magoli yule.
Kwanza wanaushusha, kwanza unavyomfananisha Doumbia na Shalulile ni sawa sana kuushusha hadhi mpira wetu wa Tanzania kaka. Mpira wetu sasa hivi upo juu, upo kwenye renji za kafu. Sasa wewe kama mpira wetu unafuatiliwa, upo juu kwenye renji za kafu mpaka Mwarabu tumempita Moroko aoni ndani. Leo hii wewe ukamfananishe yani Shalulile na Doumbia, si unakuwa unaushusha hadhi mpira wa Tanzania jamani.
Kumbe
Kwanza Afrika Mashariki na Kati unakuwa umeukosesha heshima mpira huu. Kwa sababu Shalulile unamwona Shalulile mshahara wake peke yake ni sawa sana na bajeti nzima ya watoto wa Modi. Sijui naelewana sijui.
nepo Shalulile
Sasa Shalulile yule unavyomwona wewe mshahara wake wa mwisho wa mwezi ni yani mshahara wake wa mwisho wa mwezi Shalulile ni sawa sawa na bajeti nzima ya watoto wa Mudi 2000 bajeti hiyo 2026 27 nao ipitishaga kati ligi kuu Tanzania bara inakwenda kuanza.
wa mwisho mwezi. Bajeti ipi hiyo? Yote
Yaani ya msimu mzima ndo sawa sana mshahara.
wachezaji nini?
Mimi nimekwambia mimi. Sasa watoto wa Mudi wakati anatangazwa ile tetesi Shalulile wakakataa, akamwambia Shalulile hawezi kuchezea Yanga. Shalulile kwanza ana hadhi ya kwa sababu Shalulile yule pale kaja siku tena anatambulishwa alikuwa amevaa jezi ya Mamelodi. Watoto wa muda akamwambia Shalulile hawezi kuchezea Yanga, mbona katambulishwa na nani na jezi ya Mamelodi Sundowns? Hizo kampeni hizo kama za Mazoki. Yule pale katua sasa hivi kimya. Juzi tena tulivyowaambia Aziz Ki anarudi, Aziz Ki sasa hivi kaenda kwenye viwango vya juu vya kimataifa, hawezi kurejea Yanga. Yule pale juzi katangazo ya mpigo mpaka mafataki pale KMC Mwenge. Toto acheni washapagawa. Kwanza wale washapa. So amecheza jana juzi katangazwa Aziz Ki pale. Tayari washapagawa. Wanaona zile blockbuster one mize inarudi tena. Wewe unaambiwa sasa hivi utakwenda kushuhudia.
Okay.
Wanakuambia wanakwenda kukutana na kichwa kamshanga cha Kanani yule Kangwanda, wanakwenda kukutana na kichwa kamshanga afu wanakwenda kukutana na blockbuster one misery za washapagawa.
Unajua Aziz Ki kwani umekufikiaje wewe?
Nani mimi? Kwanza watu mimi niliwaambia bwana wewe kwenye utambulisho wa mwisho Aziz Ki anarudi. Watu haiwezekani. Nikamwambia anarudi, akamwambia oh yule ana mkataba. Nikamwambia bwana mkataba ndo nini? Kuna mtu hapa walimtangaza Simbaday hapa mpaka anaonekana anaongea. Huyo si mwalimu huyo. Wakawa wanamtangaza pale na mwalimu mwenyewe akaongea kwamba tayari ashamalizana na watoto buri. Nikamwambia huo mkopo huo. Huyo anakuja Yanga, watu wakabisha yule pale. Sasa kama mtu alikuwa na mkataba waenda kumchukua kambini. Sasa Sembuso Aziz Ki yule karudi nyumbani, washemeji washe tayari watu.
Unaonaje wapinzani wako dhidi ya Aziz Ki?
Nimekwambia hivi, tuambie mateso yako pale pale.
Piga zile long ranges blockbusters rudi tena kaka, mwamba kweli kweli yule pale. Watu walikuwa waamini, watu walikuwa yo Aziz Ki hawezi kurudi, yule pale karudi. Kwanza mimi nilivyomwona Aziz Ki katika Yanga kila kabla ligi kuu haijaanza, unajua alikuwa kwenye mazoezi kule. Nikamwambia bwana narudi, watu wakabisha. Nikamwambia narudi, watu wakabisha. Yule pale mwamba unaona mpaka kapigwa mafataki.
Kwa makipa wajipange.
Nimekwambia hivi tu yule kama lile golikipa lao linani lile Kaisari sijui lile.
Kasari.
Kaisari sijui. Yaani yule kwanza siku ya mechi ya mwezi wa 10, maana hapo kuna miamba hii miwili. Hapa kuna Aziz Ki, pale kuna mwalimu. Kwa zile blockbusters ni missile. Kaisari ajiandae tena kwa bala nyingine. Na akijaribu kuleta wajitutumua tutumua kujaribu kufuata zile long ranges za Aziz Ki, mabandama na mapupu na figo tunaenda kumgawa siku hiyo. Kwa hiyo sasa waambie kichwa kamshange kichwa kwa nganda blockbuster one missile long ranges zipo kwa Aziz Ki. Kwa hiyo niwaambie magolikipa wote Tanzania, ukitaka kujua kabisa msimu huu tunakwenda kubeba ligi ya mabingwa, angalia mwamba yule pale tushamtangaza tayari. Tena kule ndo nyumbani kule kaka.
Sasa. Sasa.
Nimekwambia hivi watu wataonja sana joto ya jiwe, wale walipoona Aziz Ki katambulishwa washapagaa, wanaona haya maumivu tena. Unaambiwa mateso yako pale pale, vipigo na viendelee nakwambia.
Sasa. Sasa
Kaka, baba ligi kuu imeshaanza kaka, kushaanza kuchangamka namna hii.
Sasa la mwisho kumalizia utapo.
Kaka. Baba mimi nikiwa kama rais wa keka wote Tanzania niwaambie mashabiki kwamba kama 2025 26 tulikuwa tunaenda uwanjani, basi 2026 27 basi tujitokeze kwa wingi na ni kwa sio za ndani. Uwanja tayari watoto wa Mudi walitufuata hapo Uhuru hapo. Sio hatuwezi kucheza na watoto wa Mudi. Sisi tayari tusharudi nyumbani. Homeboy tayari nimefurahi sana hicho nimerudi.
KMC.
Nimefurahi. Tunarudi nyumbani, tunakwenda kutangaza ubingwa tena hiyo mechi ya mwezi wa 10 nikiwa mimi mwenyeji. Naambia tu tukamswagie pale KMC Mwenge. Kwa hiyo mimi nimefurahi kweli kweli nikiwa kama rais wa Kenya Tanzania kurudi nyumbani.
Okay.
Uwanja usio unaombamba. Wewe angalia uwanja wa Uhuru ule, ukitaka kujua ule uwanja una kimavi. Wewe juzi tunapigika kwenye tamasha pale watu unaambiwa mvua imenyesha mashehe tumekula wima pale. Ule uwanja sio ule. Mimi nawashukuru sana viongozi kwa kuliona hili kwa sababu ule uwanja sio. Sasa kurudi kule KMC, hebu niupongeze sana uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuturudisha nyumbani kwenye uwanja usiokuwa na nongo, uwanja usiokuwa na umbambamba.
Sawa sawa.
Bwana wananchi, ligi kuu Tanzania bara imeshaanza jamani, tujitokezeni viwanjani na siku ya Alhamisi tupo na Coast.
Sawa.
Sasa Coast na watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Tujitokeze siku ya Alhamisi, twende tukaendelee kuitia zile kuna mechi tatu KMC hapo mfululizo. Kwa hiyo katika mechi tatu zote hizi, yani sasa na pointi ngapi? Pointi 9 lazima tutie kibindoni. Wananchi, tukutane Alhamisi KMC Mwenge. Ila Aziz Ki, bwana, mwana kondoo aliyekuwa amepotea, I'm coming to home.